Unaona ndugu, kanisa ni kitu Mungu ametuaminia, ametupa tutunze. Sisi kama wahubiri, Mungu ametuaminia, ametupa kundi lake tulitunze, na siku moja tusiyoijua atakuja kulidai. Hasa Paulo anawaambia Wathesalonike, ninyi Wathesalonike ni mashahidi. Hebu angalia ule mstari unaofuata ndugu yangu, anasema mstari wa 8, vivyo hivyo nasi tukiwatumaini kwa upendo mwingi tuliona furaha kuwapa si injili ya Mungu tu, bali na roho zetu pia, kwa sababu mmekuwa wapendwa wetu. Maana ndugu, mnakumbuka taabu yetu na masumbufu yetu, kwa kuwa usiku na mchana tulifanya kazi, tusije tukamlemea mtu awaye yote, tukawahubiri hivi injili ya Mungu. Hebu angalia, Paulo anaamini hata kushona kwake mahema. Paulo anaamini hivi, hata kushona kwangu mahema nikijitaabisha ili nisije nikamlemea mtu, ilikuwa ni injili tosha kwa ajili ya Wathesalonike. Sio maneno tu, hata kule kujitaabisha nikifanya kazi. Unajua Bwana Yesu apewe sifa. Leo ni ajabu wapendwa, leo ni ajabu, unaweza kushangaa, sijui nilikwenda wapi nikabeba kiti hiki. Kiti wapendwa hakina kilo hiki. Hiki nikabeba, nilikuwa nimepewa, nimeenda kuhubiri, nikabeba kiti nimekalia mimi, ninabeba nikirudisha mahali nilipokitoa. Mara moja wamekimbia, mchungaji huruhusiwi. Nani amekuambia mchungaji siruhusiwi kubeba kiti? Kama sio roho imejengeka ambayo inatuleta mahali, hatuwezi kujua hata wajibu wa baba na watoto wake. Ndio Paulo anawaambia sisi kama wahubiri hatukuwa tuna, yani wachungaji, ninataka niwaambie hatujaujua moyo wa Yesu. Nawaambia kweli mbele za Mungu hatujajua ule moyo aliokuwa nao Kristo. Nataka marundo ya watu. Ngoja nitakuonyesha hapa kwenye Biblia. Wapendwa, Mungu anataka ajenge kanisa ambalo sisi hatutahubiri maneno ya Mungu tu, lakini maisha yetu yatakuwa vielelezo. Wapendwa, mwenye haki hata akifa matendo yake hayafi. Mtu akiwa na haki, maisha yake yakawa kielelezo, hata akifa maisha yake bado yananena. Ndio maana Biblia inasema hivi, Habili amekufa lakini maisha yake yangali yakinena. Unajua maisha yana nguvu kuliko maneno. Maisha yana uwezo. Ndio maana Yesu alisimama tu ametulia. Halafu mke wa Pilato anamwendea mume wake anamwambia, usimzuru huyu mwenye haki, nimeteswa mengi kwa ajili yake. Kwa nini? Maisha. Alikuta mwizi anaiba shambani kwake. Biblia inasema wapendwa, tukiwa na moyo kama ule wa Yesu, eti mtu anakupiga hapo na ugeuzia hapa. Juzi niliwaambia, nimesikia kwa masikio yangu mhubiri anasema siku hizi kutoa ni bora kuliko kupokea. Yaani mtu akikuchokoza ni heri umdunde kuliko yeye afanye nini? Akudunde. Hayo ni mahubiri. Akakuta mwizi anaiba. Alafu eti akawaambia, msikimbie, ni njaa, leteni panga niwasaidie. Akawasaidia kukata mahindi yake, jaza mwende, ni njaa. Hivi leo ukikuta mwizi shambani kwako mpendo, sote tuseme kweli, kila mtu na mwenzake. Siku moja mimi niliibiwa hela. Rafiki yangu nilipeleka kachama kamoja nikajiunge, nimeweka hapa 300,000. Alafu bahati mbaya kumbe nimekaa kwenye haisi, mwizi akapitia. Nikaenda nyumba. Unaweza ukaamini nilikuwa natafuta shilingi 300,000 hata kwenye soksi. Wapendwa, nataka niwaambie, nguvu ya injili haikai kwenye maneno. Nguvu ya injili ni kwenye maisha. Hatutakosana kwa sababu mimi nimekubali kunyenyekea chini yake na yeye amekubali kunyenyekea chini yangu. Anaweza kunionya, ninaweza kumuonya. Ananitazama hapa na anajua ninaweza kumuonya. Hatuko huru kiwango ambacho mtu hawezi kukabiliwa Na nimekabiliwa sana. Nataka nikuhakikishie mbele za Mungu, kama sio hii timu ningeishia kwenye kanisa haya ya kirokole, ningekuwa mbali sana. Lakini timu hainionyi kwa hainichukulii kama maana kusema ninyi mnacheka, hamjui, hamjajua wahubiri bila msalaba jinsi walivyo. Hamjui. Tunaweza kucheka hatujui. Tunanyanyasika mno wale wa 7. Lakini wapendwa, nataka niwaambie katikati ya injili yani Mungu ni mwema, amewashusha kina na ameniinua na mimi tuko pamoja. Ukiniambia na nataka niwaambie mbele za Mungu aliye hai. Ikiwa injili ya msalaba ni wazo la Mungu, hakuna atakayelizuia. Nawaambia kweli, hakuna atakayelizuia. Ukitaka swali hili kamuulize Farao. Mimi sikushawishi, nenda muulize Farao. Mkibahatika kuonana, umwambie hivi Farao, na nguvu zako zote. Musa anamwambia Farao, utake usitake, Israeli itaondoka. Sio wewe unataka, Mungu amesema. Farao anauliza, nani Mungu huyo Bwana Mungu ni nani? Musa anamwambia utamjua. Wewe yeye hajifichi. Mungu hawezi kuliona kanisa lake linataabika. Hii leo eti mchungaji pale Mwanza, eti mimi ni mchungaji na mke wangu naye ni mchungaji msaidizi. Mungu hata subiri upuuzi huu uendelee. Hili ni kanisa lake hili. Hawa sio hawa ninyi mliokusanyika humu sio mali, ni mali ya Mungu aliye hai. Mungu hatakubali mzaha. Wewe fikiria kama ingelikuwa wanawake wa wachungaji wanakuwa nao ni wachungaji, mke wa Musa angekuwa mchungaji. Lakini Musa anapoondoka, Mungu anamwambia kuna mtu nimemuona moyo wangu anaitwa Joshua, mkabidhi kazi. Leo kuna vituko wapenzi vinashangaza, yani kanisa limefika mahali. Ndio maana wale wanaotuona kwa mbali wanasema siku hizi kanisa ni biashara. Usifikiri wanadamu ni wajinga, wana akili. Wanatusoma, wanaangalia, wanajua hii ni biashara. Paulo anasema mimi katikati yenu niliwalea kama vile mzazi anavyowatunza watoto wake mwenyewe. Wapendwa, nilikuwa ninaangalia neno moja kwenye kitabu cha, hebu tuangalie kitabu cha Ezra. Fungua Ezra sura ya 9. Nitaanza mstari wa kwanza. Ezra 9:1. Inasema, na mambo hayo yalipokwisha kutendeka, wakuu wakanikaribia wakisema, watu wa Israeli na makuhani na Walawi hawakujitenga na watu wa nchi hizi, wamefanya sawasawa na machukizo yao, yaani ya Wakanani na ya Wahiti na ya Waperizi na Wayebusi na Waamoni na Wamoabi na Wamisri na Waamori. Maana wametwaa binti zao kuwa wake zao na wake za watoto wao. Basi mbegu takatifu imejichanganya na watu wa nchi hizi. Naam, mkono wa wakuu na mashehe umetangulia katika kosa hili. Nami niliposikia hayo, nikararua nguo zangu na joho yangu, nikang'oa na ndevu, nikang'oa na nywele za kichwa changu na ndevu zangu, nikaketi kwa mshangao. Ndipo wakanikusanyikia wote, watu wote walioyatetemekea maneno ya Mungu wa Israeli, kwa sababu ya lile kosa la watu wa uhamisho. Nami nikaketi kwa mshangao hata wakati wa sadaka ya jioni. Unajua wapendwa, Ezra akiwa uhamishoni, Mungu aliinua roho ya Koreshi. Wale wasomi wa Biblia mnajua Mungu aliinua roho ya Koreshi. Maana wakati ukitimia, majira yakifika, dakika zikitimia, lazima Bwana ayatimize yaliyokuwa moyoni mwake. Biblia inasema Koreshi akawaambia watu, majira ya kujenga hekalu na nyumba ya Mungu iliyoanguka katika Yerusalemu.
Ni sasa. Akainuka mtu anaitwa Ezra. Ezra akainuka na moyo wa Mungu, akayatimiza mawazo ya Mungu katika maisha ya watu wa Mungu. Hapa Biblia inasema wakati huu Israeli ilikuwa imeanguka kwisha. Yani mashehe. Unajua katika Israeli kulikuwa na mashehe. Hili neno mashehe, usifikiri neno la mashehe walikuwa ni watumishi wa Mungu katika Israeli. Biblia inasema Ezra alipokuwa amefika katika ile nchi, wale watu wakamwendea wakamwambia, mzee, usishangae huku hii nchi imeharibika. Wakuu wetu na mashehe wametangulia katika kosa ambalo Mungu alizuia. Biblia inasema Ezra alipoyasikia haya maneno, Bwana Yesu apewe sifa. Ezra alipoyasikia haya maneno, hebu tuende mbele kidogo. Mstari wa 5 unasema hivi: wakati wa sadaka ya jioni nikainuka baada ya kunyenyekea kwangu, nguo yangu na joho yangu vimeraruliwa, nikaanguka magotini, nikakunjua mikono yangu mbele za Bwana Mungu wangu, nikasema, e Mungu wangu, nimetahayari, naona haya kuinua uso wangu mbele zako Mungu wangu, kwa maana maovu yetu ni mengi hata yamefika juu ya vichwa vyetu, na hatia yetu imeongezeka na kufika mbinguni. Tangu siku za baba zetu tumekuwa na hatia kupita kiasi hata leo, kwa sababu maovu yetu sisi na wafalme wetu na makuhani wetu tumetiwa katika mikono ya wafalme wa nchi hizi. Tumepigwa kwa upanga, tumechukuliwa mateka, tumenyang'anywa mali zetu, tumetiwa haya ya uso nyuso zetu kama hivi leo. Na sasa kwa muda kidogo tumeneemeshwa na Bwana Mungu wetu, hata kuachiwa mabaki ya okoke, akatupa na msumari katika mahali pake patakatifu. Mungu wetu, hili neno alilisema Paulo, Mungu wetu ututie nuru machoni mwetu, tuburudike kidogo katika kufungwa kwetu, maana sisi ni watumwa, sisi tu watumwa, lakini Mungu wetu hakutuacha katika utumwa wetu, bali ametufikirizia rehema zake mbele ya wafalme wa Uajemi. Ruku wende sura ya 10 anasema basi hapo Ezra alipokuwa akiomba na kuungama, akilia na kujiangusha kifudifudi mbele ya nyumba ya Mungu, wakamkusanyikia katika Israeli wote kusanyiko kubwa sana la wanaume na wanawake na watoto, maana watu walikuwa wakilia sana. Hata Shekania mwana wa Yehieli, mmoja wa wana wa Elimu, akamjibu akamwambia Ezra, sisi tumemkosa Mungu wetu, nasi tumeoa wanawake wageni na watu wa nchi hizi, lakini kungaliko tumaini kwa Israeli katika jambo hili. Haya basi, na tufanye agano na Mungu wetu kuachana na wake zetu na wale waliozaliwa nao, tukilifuata shauri la Bwana Mungu, na shauri la Bwana wangu na shauri la hao wanaotetemekea amri za Mungu wetu. Mambo hayo na yatendeke kwa kuifuata Torati. Mstari wa 4, inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe, na sisi tutakuwa pamoja nawe na moyo, tutakuwa pamoja nawe, uwe na moyo mkuu ukalitende. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, nataka kusema hivi, Mungu huwaga hashindwi na kitu. Hata sasa tunaweza kushangaa. Mimi nilipokuwa ninaiangalia maneno haya nikawa najiuliza, imagine Ezra ametoka katika nchi ya uhamisho, akiwa katika, labda alikuwa na matumaini atakuta jengo limejengwa, kumbe nyumba imeshaanguka, watu wamejichanganya, wameoa wake wageni, Wamezaa watoto wa kigeni, mambo yamejichanganya. Ezra alipofika, wale watu wakamwambia, mzee, mambo yameharibika katika taifa. Ni kama vile tunavyoona katika siku za leo. Yaani vile unavyoona leo mambo yanavyokwenda kanisani. Tulikuwa tunaongea hapa na mzee, tunaongea tukiwa ofisini hapo, anasema bwana, kinachoharibu sasa kazi ya Mungu ni hawa mitume na manabii. Nataka nikuhakikishie hawataendelea sana. Na kuhakikishia hawataendelea sana, kwa sababu Mungu wa mbingu na nchi analijua hili ni taifa lake. Na vile watu wanavyo, yani vile watu wanavyoteseka kwenye makanisa. Juzi nilikuwa naona mtu mmoja, mwanamke amelala, ni mja, sijui ni mjamzito. Mchungaji anakanyaga kwenye tumbo na kiatu. Wale mnaosikiliza redio zingine, ilikuwa na redio inasema watu wameenda kubatizwa saa 6 za usiku. Wale wanaobatizwa wakaona joka linakuja. Mhubiri anawaambia msiwe na mashaka, huyo ni rafiki yetu. Yanatendeka chini ya jua. Sio mbinguni, sio kuzimu, yanatendeka hapa Mwanza. Watu wanabatizwa, nyoka inakuja. Yule anayebatizwa anasema nikataka kukimbia, akanikamata akaniambia usikimbie, huyu anayepita ni rafiki yetu. Nyoka ikaja, na kwa kweli ni rafiki yao, maana ilipita pole pole ikaendelea ikapita. Nauliza swali, wateule wa Mungu, hivi mwenye huruma na watu ni sisi au ni Mungu? Ni Mungu. Mungu atawaondoa kwenye mikono yao. Maandiko yanasema Ezra aliposikia haya maneno, shangao. Una ajabu, eti ni ajabu wa Kristo wenzangu na wachungaji, mambo haya yanatendeka na sisi tupo tunafurahia, tupo tunashangilia. Mimi siku moja nikajiuliza, Mungu, isi injili ya msalaba hivi ningekuwa wapi kama sio injili tunayohubiri ya ufunuo wa injili ya msalaba, tungekuwa wapi? Mahala ambapo niliamini mimi ni wa kwanza na wa mwisho hapa kanisani, hakuna wa kunionya, na kila aliyejaribu. Ndio maana nimekuambia kwa mara ya kwanza tunaitisha kikao bila mimi kujua hapa hapa Shinyanga. Na uzuri tulikuja wachungaji wanne, walikuwa hapo hapo Kambarage wanaomba, walikuwa wamejifungia kwenye ofisi wanaomba, na mimi nikaja hapo tukiwa na wachungaji wenzangu. Na mshukuru Mungu aliye hai, Mungu ni mwema, anawajua watu wake. Wakati wanaomba, Mpure akaniita akaniambia, wale wachungaji watatu Mungu amekataa, ila wewe amekubali. Nikajiuliza kwanza, Mungu anaweza kukataa watumishi? Ndio mmoja nilikwambia alikuja nyumbani kwangu, akaja akaomba Mungu Baba, akanena kwa lugha, akanena kwa lugha, akaniambia, mwanangu Boni, msikilize Mungu asema Bwana, hii meza yako na viti vyake mpe mtumishi wangu. Nikamwambia, mnamwambia Mungu nimekataa meza yangu. Yo jamani, naye kuambia aliyekuwa ananiambia Mungu asema leo ni mwenyekiti wa chama. Mwingine sijui hata mwingine alijiunga na ni mwizi. Yule aliyekubalikwa Boni, ninaendelea. Mungu anawajua watu hata kabla hatujafa. Ndugu zangu, nataka niwaambie kama kweli, yani nawaambia kweli wachungaji tulioko hapa, kama kweli wewe ni mchungaji unalipenda kanisa, hali ya kanisa kwa sasa sio nzuri. Duniani kanisa hali yake sio nzuri. Makanisa yote tumeingia. Juzi hapa nilikuwa nimeenda tembelea mchungaji mmoja, nimeenda kuhubiri, akanipa kuhubiri kipindi cha kwanza. Wakati ninahubiri, baada ya ibada tukakutana yeye na mke wake. Mke wake amefungua kanisa na yeye ni mchungaji. Hasa nawauliza, wewe una kanisa lako hapo na huyu ana kanisa lake, Mnaendeshaje kazi? Mwanamke akasema tumeamua, maana huyu baba huyu sadaka zote na mafungu ya 10 hanipi, na mimi nimeamua nifungue niwe napata mafungu yangu na sadaka zangu. Nikasema kazi zenu bila injili ya msalaba watu wanahubiriwa wakifikiri aliyefungua kazi anawahurumia, kumbe anataka fungu la 10 na sadaka. Tukajaribu sasa, simurudi basi, mchukue hii kanisa muunganishe na hii iwe moja, ni aibu. Wakasema kama ni aibu sawa, lakini siwezi kurudiana na huyu, kila mtu ana kanisa lake. Nikasema wapendwa, ufunuo wa injili, ufunuo wa injili ukikosekana kwenye maisha ya watu, watafanya kila mtu analolitaka. Kwa hiyo Ezra anakuja nakuta wanawake wa kipagani wako hapo, watu waliozaliwa wa kipagani, wale watu wazuri. Tena Biblia inasema waliolitetemekea neno la Mungu wakamwijia wakamwambia Ezra, jambo lililotendeka katika Israeli ni baya sana, na mikono ya mashehe na wakuu wetu imetangulia. Na ni kweli, huwezi kuniambia kwamba leo ndombolo ipo kanisani wachungaji hamuna habari. Huwezi kuniambia kwamba yani mtu anakuja, mchungaji umekaa, tena uzuri mnakaa pale mbele na viuno vya wadada mnaviona hivi kweli vinavyo katika hamuoni? Yani kwaya ya kwanza inakatika unaona, ya pili inakatika unaona, ya tatu inakatika unaona. My God, mumerogwa na nani? Hawa wadada wanao katika hivi, nani atawazuia kuzini? Usifikiri kwamba haya. Mimi nimewahi kuona kabisa na kuambia watu wanaimba, imetoka kwaya ya dunia ikaja inacheza hivi, baada ya dakika 5 kanisa limedaka, roho za kigeni zimeingia, wageni wameingia, na wakuu wetu wametangulia katika jambo hili. Ezra akakaa, Biblia inasema hivi, kwa mara ya kwanza Biblia inasema jamaa wapendwa, si Haruni tunanyoa ndevu. Yule jamaa akakamata ndevu kwa hasira akangoa, akakamata nywele kwa hasira akangoa, akaanguka kifudifudi, akalia. Maandiko yanasema hivi, hebu angalia wapendwa, sikiliza mstari wa 10, sura ya 10. Basi hapo Ezra alipokuwa akiomba na kuungifudi mbele za nyumba ya Bwana, wakamkusanyikia katika Israeli wote, kusanyiko kubwa la wanaume na wanawake na watoto, maana hao watu walikuwa, yani wapendwa, nisikilizeni niwaambie, hebu nisikilize nikwambie. Wakati Ezra anaanguka, analia, anaomboleza, Biblia inasema, Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema wale watu, unajua hawakosekani watu wanaolipenda kusudi la Mungu. Kila kizazi wao wanakuwepo. Kila kizazi kuna watu wenye hofu ya Mungu. Hata kama wakipotea, wakisikia ukweli wataurejea. Wao waliposikia Ezra anaanguka, analia, anaomboleza, wakamkusanyikia wanawake na wanaume na watoto wenye hofu ya Mungu wakilia. Maana Biblia inasema watu hawa walikuwa wanalia sana, wakiyatazama yanayoendelea makanisani walilia sana. Mtu wa Mungu, mcha Mungu, huwezi kuniambia kwamba kweli mambo yanayofanyika nyumbani mwa Mungu leo hayawezi kukuliza. Usiniambie mambo yanayotendeka leo kanisani hayawezi kukufanya utafakari. Huwezi kuniambia kwamba mambo yanayoendelea katika makanisa, mwanamke anaacha mwanaume anaenda anaolewa, mwanaume mchungaji anaacha mwanamke anaenda anaoa, na kesho wanahubiri, hayawezi kukufanya ulie. Basi lazima utakuwa na moyo wa ajabu. Usifikiri tu tumeamua, maana mababa wako wengi, hata huko Mwanza wapo. Huko Mwanza kuna mtu anaitwa baba.
Usifikiri ni kila mtu anaweza kuitwa baba. Ni mtu anayeweza kuchukuliana na wewe katika hali zote, katika hali ngumu na katika hali nzuri kama ipo. Mtu anayejua maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu linasema Ezra alipo, unajua kuna wakati Petro aliwaambia watu, wakati walipokuwa wanasikiliza, Petro akasimama akasema, hebu angalia ule waraka wa pili wa Petro sura ya 2. Na hii ni kweli wapendwa wangu, hii ni kweli. Petro wa pili, hivi hawa wanaume waliyatoa wapi haya maneno jamani? Hawa watu. Petro anasema hivi. Petro anasema mstari wa 16 sura ya kwanza. Anasema Petro wa pili 1:16 anasema, maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu tulipowajulisha ninyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake, bali tulikuwa tumemuona wenyewe, tumeona wenyewe ukuu wake. Maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Na sauti hiyo sisi tuliisikia ikitoka mbinguni tulipokuwa pamoja naye katika mlima ule mtakatifu. Nasi tuna lile neno la kinabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa inayong'aa gizani, inayong'aa mahali penye giza, mwafanya vema mpaka kutakapopambazuka nyota ya asubuhi mioyoni mwenu. Ogopa Yesu akimwandaa mtu. Ogopa Yesu akikutana na mtu. Huyu jamaa anasema haya tunayowaeleza, ndugu yangu ameongea hapa, kuna watu wanaenda kwenye makabrasha wanachomoa karatasi moja, wanachukua mahubiri aliyohubiri Lazaro, maana walikuwepo wanasikiliza, wanayachukua. Hayawezi kuleta chochote katika moyo wa Mkristo. Nakwambia kweli. Hivi familia ambayo imefarakana, familia iliyofarakana, unaweza kuchomoa maandiko ambayo umejifunza hapa leo. Familia iliyofarakana, watu wamegombana ndani ya nyumba, kama hakuna ufunuo wa Mungu katika maisha ya mtu. Rafiki zangu, nataka niwaambie, tutahubiri, watu watakuja, utalishuhudia kanisa asi kuliko vile unavyodhani. Tuhubiri tu, maana ukisimama ukasema Yesu ni Mwokozi, watu watakuja. Ule mjengo uko wapi? Kumjenga mtu afike mahali ajinyenyekeshe mwenyewe. Mwanaume mwenye kiburi. Juzi nilikuwa nimeenda huko nikakuta wandugu na nikagundua hivi, inawezekana sio injili, lakini nikavutiwa. Nikasema hii napeleka nyumbani. Sawa, ni injili au mwanamke amekaa kwenye kochi, baba anashughulika. Unajua wapendwa, Mungu akifika mahali hata nyau zilizoko mule zinafurahia. Juzi tukiwa kwenye mkutano, mbwa ililetwa mpaka kwenye mkutano. Yaani kumbe inasemekana watu wakimpenda Mungu hata viumbe vya kawaida vinapata uhuru. Mama amekaa, ameandika 4, baba anashughulika. Nikasema Mungu, hivi ndoa kama hii, mwanamke kama huyu, nini kitamzuia kunenepa hata kama hawana hela? Unafikiri jamaa mmoja alikuwa anasema, ni misemo ya kidunia, anasema mtu mmoja alikuwa mke wake amekonda, alafu akaenda kutafuta ushauri, akamwambia baba, kamununulie nyama ya ulimi. Akasema noti zipo. Akaenda akajitwika nyama ya ulimi, si ulimi unafanana hivi. Akaleta mama akala wiki moja. Akarudi akamwambia bwana, lile ni nyama amekula, lakini wembe ni ule ule. Akamwambia umeenda bucha gani? Akasema nimeenda bucha hizi, nimenunua nyama ya ulimi.
Jamaa akamwambia sio nyama ya ulimi ya dukani, nenda mupe maneno, piga busu moja mbili tatu. Leo hata wachungaji nataka niwaambie, kuna familia ukiingia ni nyumba ya mchungaji, lakini ni kama umeingia jehanamu. Mchungaji yuko pale serious. Na nataka nikuambie pastor, acha Biblia kwanza, rudi kwa mke wako. Achana na mambo ya Biblia, hiyo ni ya Mungu. Acha kwanza hiyo. Lazaro ametuambia hapa aliwasomea Wakristo wake. Wapendwa walikuwa wamefika mbali. Kumbe nilikuwa namuona mtu ni muungwana. Eti Wakristo wakiingia ofisini wanaanza kutabiri kwanza wa Korinto. Upendo hauhesabu mabaya, upendo hautabakari, upendo wa nini nini, upendo. Alafu anaanza mchungaji pamoja na hayo huyu ba. Jamani, mimi sikufika huko. Ila ningefika. Mahala wachungaji wamefika saizi ningefika hata mimi. Unajua sasa hivi wachungaji wamefika mahali hata kwenye wazee wanaweka wale wanaowalinda. So, rafiki zangu, Nehemia anasema lazima jambo hili liondoke. Wanawake wa kigeni waondoke. Watoto waliozaliwa waondoke. Tunataka kujenga. Wapendwa, nataka nikwambie, kati ya mambo magumu katika maisha ya mwanadamu ni kubomoa mijengo ya watu waliojenga. Ndio maana Nehemia alimwambia Mungu, naomba Baba tafadhali usinipeleke huko, ninawajua hawa watu. Mungu akamwambia nenda, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Nehemia anaenda kubomoa mijengo iliyojengwa. Watu wamejiamini, wamejihakiki. Ninakumbuka nilikuwa nimeweka mzee hana roho lakini lina hela. Siku moja tuko kanisani, nikashangaa nasimama nawaambia watu tusimame wapendwa. Tusimame wapendwa, Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tusimame tuombee marehemu wetu waliokufa. Na walikuwepo. Naomba tusimame. Jamaa halina roho lakini lina hela. Na mimi sitaki wa roho, nataka wa hela. Siku moja tuko kwenye ibada wiki hiyo hiyo, akamuuliza, na wewe ni mzee? Na mimi ni mzee. Nani alikuweka? Niliweka na mchungaji Boni. Kuanzia leo nimekufukuza. Yaani nilifukuzia mzee bwana. Na tangu siku hiyo mzee hakurudi. Pochi ikapungua. Na mimi nilimcheki, maana niligundua huyu mtu nisipomwahi kwenye uzee watamnasa wengine. Maana siku hizi wapendwa, hatuishi kwa roho, tunaishi kwa mbinu. Utasubiri roho mpaka saa ngapi na mambo yanaharibika? Nikachukua mzee nikaweka pale. Huyo mzee alikuwa na vituko sijawahi kuona. Lakini wapendwa, nilimvumilia, maana nikiitisha mchango laki lazima ito haleluya. Wachungaji, Mungu akirudi tutaulizana, yani tutatafutana mbele za Mungu. Sasa hivi kuna vyeo vingine hata havipo duniani. Mwenyekiti wa maombi. Kuna mwenyekiti wa maombi duniani? Na hata mwenyekiti hajui kuomba. Kisa ni mama wa manager. Kuanzia leo Mama Jenny atakuwa mwenyekiti wa maombi. Mpe kuomba hata ugali. Utasikia na karibuni. Utafikiri ametukana huku mnakula. Wachungaji tuna baraa. Yaani Mungu akituangalia anasema aya. Kwani unafikiri ni mimi peke yangu? Tembea makanisa yote. Nenda kila kanisa, kaa tulia. Angalia wazee wa kanisa, ni wachache utakaokuta wameweka watu kwa sababu ya roho zao. Wachache sana utakuta amekaa chini akamwambia Baba, niko hapa, ninataka watu. Mungu anamwambia Musa, tafuta watu wenye roho kama ya kwako, waliobeba maono, Weka mikono juu yao, roho yako ingie juu ndani yao, wakusaidie kazi. Mwambia kama hamtaleta fungu la kumi. Ngoja niwaambie, huko tunakokwenda Mungu atalileta kanisa mahala anataka likae. Kabisa nakwambia, Mungu atalileta kanisa, aliweke mahali. Sasa hivi mimi nataka nikwambie, hata nikiwa hapa nikikaa, hata nilikuwa namwambia Lazaro, nimekaa huu ni mwezi karibia watatu sijakanyaga kanisani, nimekanyaga siku 4 tangu nitoke Singida. Nilikuwa Singida, nikatoka Singida, nikaenda Nairobi, nikatoka Nairobi, nikaenda Mauritius, nikatoka Mauritius, ninakuja Shinyanga, nitatoka Shinyanga, niende Bukoba. Bado kanisa ni imara, maana kanisa sio mali ya Boni, kanisa ni mali ya Mungu. Kabisa. Hakuna mtu anawaza kunipindua. Kwenye timu hii huwezi kupindua. Huwezi kwenda eti ukurupuke na mimi nimeanza kanisa, huwezi. Timu imejipanga. Huwezi. Kabla hujafungua kanisa, nani amekuwa kiki? Inawezekanaje leo wapendwa, eti umekosana na mchungaji eti sisi tukamfungulia kanisa? Haiwezekani. Haiwezekani. Hatufungui kanisa kwa roho ya uasi. Tunampa mtu mkono wa shirika. Nenda baba, tumekuamini. Tunaweka mikono juu, tunamuombea, tunampa kama ni sadaka, nenda kale wiki mbili tatu huku ukiendelea na kazi. Eti mtu anakuja amemeka wazee wa kanisa. Nenda katafute dini nyingine, sio hii. Maana kanisa hajawahi, hata wakina Petro halijawahi kanisa, halijawahi kanisa kuanzishwa kwa staili. Kanisa haliwezi kuanzishwa kwa roho ya uasi. Kanisa la kiroho, watu waliokoka, wazee. Ninyi wenyewe hapa tuna chama chetu kinaitwa chama chetu. Unaweza kukuta kwenye vikao mnakaa, lakini kila mtu ana roho yake kabisa. Mnakaa vikao, lakini kila mtu ana roho yake, na mnataka kujenga. Unajua, ngoja nikwambie, kwenye safina kuna nishangazaga kitu kimoja. Kwenye safina Biblia inasema kulikuwa na tembo, si mnakumbuka? Kulikuwa na simba, kulikuwa na nini, kulikuwa na nini, lakini hakuna hata mmoja aliyemla mwenzake. Simba alikuwa anaenda, akimkuta amelala, anamwangalia kondoo, anamwambia unile, hapa ni kwenye safina, kula. Kwenye safina haturani, kula. Madu, yani hiki chama chetu kitakuwa bora ikiwa ndugu atawaza mema juu yako na mimi niwaze mema juu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Mkikutana ni kukumbatiana. Kinaitwa chama cha makanisa ya kiroho. Watu wanaobeba roho moja, wanatembea katika roho moja. Sio usicheze mara. Juzi tumeenda kwenye kikao, nikajiambia Mungu, hapa ni maombi, sio ya kufunga na kuomba, ni ya kufunga na kufa. Kuomba tu hakutoshi. Watu wanararuana humo humo. Baba, weka chini bwana. Tuletea hapa mambo yako. Kaa chini. Na jamani, na mimi sikai. Tuko kanisani, tunazungumza juu ya swala la kuchinja. Watu wamechana, macho yametoka, hatutakubali. Na wale wake atakayeonekana ananunua nyama kwenye bucha ya deshi deshi. Mimi nikasema atanunua bucha iliyo karibu. Unajua tunafika mahali hata Mungu anafika mahali tu. Hivi kweli mchungaji wa Morogoro, mchungaji wa kanisani kwetu amesikia injili siku ya Krismasi. Sijui ilikuwa ni Krismasi, Pasaka. Alikuwa na jogoo. Akasikia Mungu anamwambia, chukua huyo kuku, pelekea huyo akale. Akabeba jogoo lake. Hodi hapa jamani, karibu baba, habari nzuri. Mchungaji, leo umeamua kuuza kuku? Hapana mama, siuzi. Leo ni sikukuu ya Pasaka na wewe ule kuku. Yule mama ukimwambia Yesu ni Bwana, naamini.
Ndio maana nataka nikwambie kuna mijengo lazima tuibomoe. Jana dada moja hapo Kilimanjaro, mke wake, kijana moja mke wake anaenda anafanya zinaa, alafu anarudishwa na pikipiki. Wanabusiana, mpendwa, tutaonana kesho, dali. Oh, hale mwanaume anaangalia hivi. Unajua kuna mambo yanaongelewa, anasema Mungu, nimeisha kuwa mzee, usiniletee jaribu kama hilo baba, utaniua bila sababu. Jamaa anaenda anamwambia mke wangu, hamna shida, twende. Ninamjua mchungaji ambaye mke wake alinunua TV, akamwambia TV ndio ile, lazima uona kaa, sikiliza taarifa lakini usiangalie. Na jamaa likavumilia zaidi ya miaka 7. Usifikiri tunaongea habari ya injili kwa sababu tu tunaongea. Tunaongea uwezo unaoharibu kiburi. Tunaongea uwezo unaoharibu tabia. Ndio maana mchungaji wetu wa Nairobi siku moja alikuwa amefiwa, akaenda akakuta wale wanaotunza mochari, kamekaa kajamaa kanakula muziki. Jamaa akasema, mpendo, unaweza ukafurahia? Akasema karibuni, wewe ni nani? Mimi naitwa Bishop. Wewe ni mchungaji? Ndio, mimi ni mchungaji. Hata mimi bwana ni mchungaji. Akamuuliza, kwa nini unasema ni mchungaji? Akasema mimi ni mchungaji, kanisa langu liko hapo, wamelala, alafu kanisa langu ninalipenda, hawagombani, hawaziniani, hakuna mtu anasumbua mwenzake, yani nina kanisa, twende nikuonyeshe mzee. Kweli akaenda akakuta mwanamke amelala na mwanaume, hakuna zinaa. Ndio maana Yesu akasema kitakacholeta uhai ni baada ya mbegu kuanguka ikafa. Tusome Biblia. Kuna mwanamke mmoja, wapendwa wachungaji wetu, kuna mwanamke mmoja anafika Yesu anamwambia, Yesu amehubiri ndiye mwana wa Mungu, amenena injili, piga injili, watu wamefurahi, wamefumuka kutoka kila kona ya Shinyanga, wako hapa. Mwanamke mmoja yuko hapa na katoto kana pepo, akainua mkono akasema, Baba, mponye mtoto wangu anateseka. Na Yesu akataka kujua moyo wa huyo mama ukoje. Akamwambia, mama, sikiliza, siwezi kuchukua chakula cha watoto nikawapa mbwa. Kanisa zima kimya. Petro naye anasema, lakini huyu bwana mbona amjibu huyu mama namna hii jamani? Huyu mama amevunjika moyo. Na mama akainuka kwa moyo akasema, Bwana sikiliza, hata hao umbwa hula miguuni pa Bwana wao. Sikiliza hayo majibu, wapendwa wangu, watumishi wa Mungu. Leo tunahubiri injili, kesi ziko mahakamani. Leo tunahubiri injili, wanawake zetu. Juzi si mmesikia kwenye taarifa ya habari, mchungaji ameua mke wake kabisa. Hapo Mwanza mwingine njia inapita hapa, watu wanapita hapo, nyumba iko hapa, nyumba zile za njiani. Jamaa likakosana na mke wake siku ya ibada, ni mchungaji kama mimi, nikamkaba kofi, teke, ngumi, kichwa, piga. Mama akaanza kulia, ai, ai, oi, oi. Mchungaji akasema, hapa watu watatuelewaje? Hii ni nyumba ya mchungaji, kwa hiyo na mimi niongeze. Wakati mama analia na yeye ananena kwa lugha, rikatabosekeyeta ondaria baba, watu wanafikiri kwa ananena kwa lugha. Madhara kwenye nyumba ya Mungu. Lazima tukubaliane na kile Lazaro amesema. Ikiwa Mungu hata tuleta pamoja, tujue roho ya kanisa. Tunaigiza. Tunaigiza. Na bahati mbaya tunayemuigizia. Hebu ngoja nikuonyeshe andiko la mwisho, maana muda nao umeenda kwa kweli. Kaandiko ka mwisho kwenye kitabu cha Wathesalonike. Mungu wa mbinguni utusaidie watumishi wako. Wathesalonike wa kwanza hiyo hiyo sura ile ya pili ile ile, anasema hivi mstari wa 4. Wathesalonike wa kwanza sura ya pili mstari wa 4 anasema, bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu tuwekewe amana injili, Ndivyo tunenavyo, si kama wajipendekezao kwa wanadamu, bali wampendezao Mungu anayetupima mioyo yetu. Haleluya. Naipenda injili ya watakatifu. Wapendwa, hatuhubiri ili kuwaburudisha kabisa, ndugu zangu, hatuhubiri ili kuwatia moyo. Yule mzee aliyetuhubiri alitukabiri, tukakabiriwa. Anatuuliza, mtaponaje? Ni Wathesalonike sura ya 2. Maana ndugu naona natafuta nirudie tena watu wa Mungu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Anasema, bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu, tuwekewe amana. Amana utajua, ndivyo tunenavyo, si kama wawapendezao wanadamu, bali wampendezao Mungu anayetupima mioyo yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua mtakatifu mhubiri, nikimwangalia Paulo, nikiwaangalia Petro, nikiwaangalia watakatifu wa zamani, wapendwa, hawakuleta maneno ya juu juu, walikuwa wamelibeba kusudi la Mungu. Apewe sifa wapendwa. Nikimalizia nataka kusema hivi, nikihubiri hapa, kama ninayo yahubiri sio maisha yangu, ninadanganya watu. Nikiongea hapa kama sio maisha yangu, ni siasa. Usifikiri Mungu anaangalia kile umehubiri, Mungu anaangalia moyo wako. Sio utani. Ndio maana unaona leo wachungaji wanaweza akafika hata kwenye hata madhabahuni wanadanganya. Mtu anamuita mke wake madhabahuni, malkia wangu njoo, malkia njoo, malkia njoo. Mkiniona hivi nilivyo ni huyu mama. Kamuulize huyu mama nyumbani yanayomkuta. Usifikiri Mungu anaangalia yale maneno ya madhabahuni. Nalipenda limama limoja lilikataa. Simama wale wanawake wote ambao waume zenu hawajaokoka, nataka kuombea mke wako. Mnasalimiana kama mmemeza Panadol. Kauza. Yaani kwa kweli mna vituko wanaume. Yaani mwanamke analiuza, alikuwa anasema seba kujiwe au seba amekufa. Hivi simu yangu niliweka wapi? Amesalimia hata hana habari. Ni kuzunguka tu. Yaani unaweza kukuta lijamaa linacheza na umbwa wake lakini sio mke wake. Mke anajiuliza, humu ndani mbwa ana thamani kuliko mimi. Na kulikomesha hili nitalipikia ugali mbichi lihalishe. Nendeni mimi nashangaa. Eti wahubiri wapendwa, wahubiri wenzangu, tuweke Biblia. Maana haya maneno mnayoyasoma, kusema kweli, siku moja tukiwa Zimbabwe, mpura nakumbuka, najua nakumbuka, tukashituka wote. Mzungu mmoja akasimama akasema, no brother, listen, be careful. Wanabishana wazungu kwa wazungu, na sisi tumetetemeka, tunasema Biblia tena sio neno la Mungu. Nataka nikwambie, inawezekana usiuelewe, lakini hii ni ushuhuda wa wanaume na wanawake walioishi maisha matakatifu na waliokosea. Huu ni ushuhuda wa Yeremia. Huu ni ushuhuda wa Elia. Huu ni ushuhuda wa Musa. Huu ni ushuhuda wa Yohana Mbatizaji. Huu ni ushuhuda wa wanawake kina Miriam. Ushuhuda wa kina Debora. Uko hapa. Nawaambia kweli, wangesoma habari jamani, habari za Boni Mkami, nusura apigane kwenye kikao. Niliwahi kwenda kufukuza mchungaji mmoja amebatiza bila kabla hatujamwekea mikono. Kaenda nikamwambia, nani amekuruhusu kubatiza kabla hatujakuwekea mikono? Akaniuliza, ni lini mliniwekea mikono ili nifukuze pepo? Nikamuuliza, unamjibu hivyo kiongozi? Ninamjibu ni swali.
Nani aliniwekea mikono nitoe pepo? Mimi namuuliza, nani amekuruhusu kubatiza? Wekea mikono. Unajua kwenye dini, yani dini haina tofauti na gereza la Keko. Dini inapenda vitu kuliko mtu. Unaweza kushangaa hata pale kanisani keyboard inapendwa kuliko wewe. Yaani wakija kukufukuza wanasema hakikisha vyombo vya kanisa viko salama. Mimi wakati nafukuzwa walisimama wakasema huyu ni Sauli, tunamleta Daudi. Nikaenda nikasimama, wakanilani kwanza. Akaniambia, Boni, nimekulani, utakwenda unaisha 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 mpaka fye. Nikatetemeka, nikasema nimeisha. Kumbe wapendwa, laana ya mwanadamu haina chochote kama Mungu hajagusa. Leo ukinitazama kweli na tahi, nimelaaniwa.